Tanganyika hususan katika wilaya ya Kalambo, yani Kasanga kiujumla.
Yeah.
Ndio. Ndio. Sasa kuna maswali ambayo nitakuuliza kidogo, samahani lakini kama kuna swali ambayo litakuwa nje ya uwezo wako sio lazima ukalijibu.
Sawa sawa. Sawa. Yes.
Kwa hiyo utajibu yale maswali ambayo yako ndani ya uwezo wako.
Yeah. Ya uwezo. Yeah.
Ndio. Sasa tunaona historia yetu kiujumla, hivi haya maeneo, yani watu ambao ni wenyeji wa hapa katika haya maeneo ya Kasanga nzima kiujumla, sio hapa, ni watu wa aina gani au ni watu wa jamii gani?
Yeah. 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 Asante. Kwa kweli kwa ujumla watu wa maeneo ya Kasanga
Ndio.
kiujumla wenyeji kama wazawa tuseme, asili yao yani ni Walungu.
Ndio. Walungu. Sawa sawa.
Ni Walungu,
Sasa Warungu.
Walungu, Walungu, sio Warungu, Walungu.
Warungu. Warungu.
Kuna elo pale, sio ara.
Sawa sawa. Huwa kunakuwa na kitu kinaitwa asili. Asili ya Warungu, wewe unafahamu yani Warungu. Kwa sababu kila kabila huwa lina chimbuko. Utakuwa unafahamu labda chimbuko la kabila la Walungu wenyewe walitokea wapi, wanatoka vipi hadi wakaja maeneo haya.
Ah, yes, okay. Unajua asili ya kabila
Ndio.
kwa sababu ni kama ni Wabantu
Wabantu. Ndio.
utafahamu. Unakuta kwa mfano kama Wafipa unaweza kushangaa labda chimbuko lao lisiwe mkoa wa Rukwa, labda maybe wanaweza kuwa walitoka labda Angola au vipi, huwezi jua, unaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba hata Walungu wanaweza kuwa na asili ya Kifipa, lakini wana natural yao, asili yao, unaona, labda DRC, labda Democratic Republic of Congo, asili kubwa.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa, sawa, sawa. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Unaweza kushangaa labda kwa mfano tuchukulie labda Wahaya, unaweza kukuta Wahaya wakawa ni asili ya Bukoba, lakini labda at least labda wana asili ya Rwanda, unaona.
Ndio. Ndio, ndio.
Unaweza kukuta labda amini labda Wajita au tuseme Wazanaki, unaweza kusema labda asili ya Moshi au kule wasema wapi mkoa wa Mara, labda ukukuta labda ni wana asili ya Kenya.
Wazanaki. Ndio, Mara.
Kwa hiyo huwa ni combine, ni mchanganyiko yani, yani ni mixer ya katika ile mambo ya asili ya yani ya Kiafrika tuseme kwa ujumla, ushafahamu Kiafrika kwa sababu wote ni Wabantu.
Ndio, ndio. Sawa. Sawa. Sawa, sawa. Ndio.
Unaweza kukuta kuna asili ya lugha inaingiliana.
Ndio.
Unaweza kukuta labda mtu, mimi nasema labda mfano, naweza kusema labda umutwe, yani kichwa, namaanisha unaweza ukashangaa Muhaya akakuta ukuta naye anasema mutwe, labda ni kiuno, lakini kitu mutwe imeingia.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Sawa, sawa. Eh, kweli kweli.
Utafahamu eh?
Ndio.
Labda sitasema maso, labda unaweza kukuta Mnyakyusa akasema maso, huenda maso labda ni shingo, lakini na sisi maso ni macho, lakini ikakuta imeshare ile ule ujumbe wa jina.
Eh. Sawa.
Kwa hiyo ni Kibantu.
Eh, ndio. Tuendelee na maswali mengine.
Okay, I know.
Sawa sawa.
Sasa
Sasa au watu umesema wenyeji ni Warungu. Sasa hivi shughuli zao kubwa kwa hapa ni shughuli gani?
Okay, kama unajisi unavyoangalia nafikiri unaangalia wao Walungu wapo ni tuseme wanashare na ziwa, eh?
Mm. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kama jinsi ulivyoangalia sanitation yake nafikiri umeshaiona eh?
Ndio, ndio.
Hapo tulipo nafikiri ni hatua mbili tu hapo tuko ziwani hapo, eh?
Ndio, ndio.
Kwa ndivyo ilivyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo wakati nakuja kuna kitu ambacho nimekiona, ndo nimeona pale kuna masjid, kuna hii hapa madrasa. Sasa kitu ambacho kimenifanya mimi niulize ni kwamba kwa nini madrasa ikakaa huko au msikiti ukakaa huko wakati ni mbali sana na sehemu ambayo ni center.
Yeah.
Manake center ni chini kabisa, lakini masjid yenyewe ipo hapa juu kabisa, ambapo kidogo kuna umbali na watu ambao ni wengi.
Ndio. Sawa, ni sahihi unayouliza, lakini isikusumbue sana akili, sababu mji ni mmoja.
Eh, sawa, ndio, sawa sawa,
Unaona tofauti vitongoji, sababu mji ni mmoja, tofauti vitongoji.
ndio,
Kuna vitongoji ili nani tuseme fight kuwa mji wa Kasanga, kwamba inapigania kwamba ni mji wa Kasanga hapa ina vitongoji vitatu ama vinne, at least sana vitatu.
ndio, eh, sawa, mm, mm,
Upo mji wa Kitika, upo mji wa Lusambo, upo mji wa Somabela, ambao ndio hapa tulipo.
sawa sawa, ndio,
Hii ndio ina combine kuwa makao makuu ya Kasanga.
sawa sawa,
Lakini kwa sababu habari ya kazi mara jambo, lakini vile vile
ndio, mm,
wakati ule ilikuwa ni mji mmoja.
sawa,
Kile kijiji unavyokiona unachokiona je, ama vile vijiji unavyoviona vile, kuna kijiji kinachoitwa Kitika na kijiji cha Lusambo.
mm, mm, mm,
Ilikuwa ni kitu kimoja.
mm,
Yeah. Wakati huo hapa ni msitu bado, yani ni bushi, ni adventures kubwa sana ilikuwa, utafahamu eh?
mm, sawa sawa,
Kwa hiyo baada ya mafuriko, mafuriko ilitokea kama springs water, machemchemu vile.
Ndio. Sawa.
Maji yalifull, yalitapika yani, yakaingia kijijini.
Sawa.
Yalipokuwa yanapungua, basi ikabidi ardhi ilishiba maji yakaanza kutoa chemchemi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta unaweza kukaa jioni ndani ya labda kwa siku saa 10 unaona unyevunyevu mpaka saa 12 maji yameshatokeza ndani tayari.
Sawa.
Kwa hiyo ikaonekana nini, watu wahamishwe,
Watu wahamishwe, sawa.
Wakaletwa huku ambao ni kwenye usalama, peace sanitation ni upande wa mazingira yaliyo ya salama zaidi.
Sawa sawa. Sawa. Kuna kingine zaidi ambacho kimenifanya hadi niulize swali hilo ni kwamba ninapokuja wenyeji wangu wameniambia watu wa jamii ambayo wanapatikana maeneo haya wengi ndo dini yao kubwa ni Waislamu.
Okay.
Ndio maana nikauliza labda kutakuwa kuna historia ambayo kidogo inakuwa imebeba kwa upande huu.
Okay. Nafikiri asilimia kubwa ya huu mji wa Kasanga ni Waislamu.
Sawa sawa.
Yaani chimbuko lake ni Waislamu.
Ndio ndio. Ah, sawa sawa.
Yaani chimbuko lake hasa ni Waislamu.
Sawa sawa.
Wengi ni Waislamu.
Sawa. Unaweza ukanipa kihistoria hata kidogo labda cha wageni wa kwanza kabla ya nani, yani maanake chimbuko jinsi ambavyo Uislamu kidogo uliweza kuenea, labda kulikuwa na watu fulani kama kina sultani au nini hivi.
Yaani unajua sawa na Ukristo ulipoenea.
Sawa sawa.
Umefahamu? Sababu chanzo cha Ukristo ni wamisionari. Na wamisionari sio wenyeji wa Afrika.
Wamisionari ndio. Sio wenyeji wa Afrika, sawa.
Unasikia?
Ndio.
Walianza kuja vile vile kwa kutangaza, kuadvertise dini.
Ndio.
Na Waarabu vile vile waliingia kwa kuadvertise dini ya Uislamu.
Ndio.
Kwa hiyo namna ya ufikishaji ndio maana mpaka unakuta Ukristo leo umeenea Kasanga. Na ufikishaji wa Uislamu ndio unakuta leo Uislamu umeenea Kasanga.
Okay. Sawa, ndio ndio.
Umeshafahamu?
Ah, sawa sawa. Basi asante sana kwa muda wako huu hapa ambao umeweza kunipatia, lakini kuna maneno ambayo unaweza ukamwambia mtu yoyote ambaye yupo nje ya mkoa wa Rukwa ambaye labda imani yake labda yeye anaamini Ziwa Tanganyika linapatikana Kigoma tu peke yake.
No, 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 no. Impossible. Never. Hii chanzo asili ya ziwa ni volcano.
Ndio. Volcano.
Hii ni Rift Valley Tropic.
Sawa sawa.
Hii ni Rift Valley Tropic. Hamna ziwa la Kigoma wala Rwanda wala Zambia wala Kasanga.
Ndio ndio kweli.
Ushafahamu?
Ndio.
Bali ni kwa sababu yaani chanzo cha ziwa hasa kimetokea kusini.
Sawa sawa, kusini.
Huku kwetu.
Sawa sawa.
Unaona?
Niongezee na kidogo hivi, kwa kama wewe umewahi tembelea labda maeneo ya Kigoma na ukalinganisha labda ukubwa wa ziwa kati ya Kigoma na Rukwa, lipi yani kuna upande gani ambao ziwa lina urefu au ukubwa sana?
Yaani upana, japokuwa ni refu.
Upana. Yaani ni sehemu gani ya mkoa ambao una sehemu kubwa ya ziwa Tanganyika kati ya mikoa hiyo miwili, kati ya Kigoma na Rukwa?
Katika mkoa miwili, upande wa mkoa wa Rukwa.
Ah, sawa sawa.
Upande wa mkoa wa Rukwa. Yaani upande wa mkoa wa Rukwa una upana wa ziwa. Wewe fikiria tu, simama tu hapa, huwezi kuona ng'ambo.
Sawa. Ndio. Huwezi kuona ng'ambo.
Lakini unapoanzia Mgambo unaiona milima ya DRC.
Sawa sawa.
Lakini hapa huwezi kuona zaidi. Ina maana sehemu hii ni pana kidogo.
Ah, ni pana zaidi.
Ina upana ya. Ina upana.
Kwa hiyo ni kwamba kiasi kikubwa, kwa sababu ni wilaya kama ngapi hizi ambazo Ziwa Tanganyika linapatikana kwa upande wa Rukwa? Wilaya kama ngapi?
Wilaya ya Kalambo na Namanyere.
Ndio. Ah, Nkasi.
Kansi.
Sawa, ila sijajua kwa Kigoma kama ni wilaya ngapi zenye
Kigoma ni wilaya ya Kigoma, ni wilaya ya Kigoma mjini.
Ujiji. Ni Kigoma mjini tu.
Ambayo ni Kigoma tu ndio ina combine.
Ah, sawa.
Sijafahamu kwa sababu mkoa wao kwamba ile Mgambo Kaja, lakini nafikiri ipo yote hivyo hiyo miji inahitaji hiyo Mgambo Kaja ipo ndani ya mji wa Kigoma na ndio ipo ndani ya wilaya ya Kigoma mjini.
Sawa. Upo mji.
Kwa sababu asilimia kubwa ya Kigoma imevuta Kigoma, wilaya zake ziko juu, ziko nyanda za juu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Kwa mfano kama Kasulu, Kibondo ipo juu, nyanda za juu.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini Kigoma tu ndio iko upande wa ziwa Tanganyika.
Sawa sawa. Na Katavi kidogo hujaisikia?
Katavi ni mkoa sasa, wakati ilikuwa wilaya ya upande wa mkoa wa Rukwa.
Ni ila nako kuna sehemu ambayo imepitiwa nako na Ziwa Tanganyika.
Katavi ipo ni mkoa wake. Ipo different na upande wa ni Karema ndio nani source kubwa ya ile sehemu ya Ziwa Tanganyika, Karema.
Karema nasikia wanasema ya Ziwa Tanganyika.
Ikola ipo Karema.
Sawa sawa.
Lakini ile Ikola na Karema tu.
Sawa sawa.
Basi. Lakini Korongwe, Kabwe, Kilando ipo Kansi.
Kilando.
Sawa sawa. Hiyo yote ni Rukwa.
Ipo yote ni Rukwa sasa.
Sawa sawa.
Okay.
Bwana, kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana mkoa wa Rukwa, labda tusije tukasema tu labda sisi Mungu hajatujalia hatuna vivutio vikubwa.
Tumejaliwa.
Tuna vivutio vya utalii vingi vikubwa ambavyo tunaweza tukavitangaza na hatimaye watu wengi wakaja Rukwa wakaangalia ni vitu gani ambavyo vinapatikana Rukwa. Basi sawa, asante mzee wangu.
Asante.
Mungu akubariki.
Sote.
Sawa sawa.
Lakini nafikiri kwamba karibu sana mkoa.
Tutapata hata soda.
Asante. Karibu sana Rukwa bwana.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Mimi moja.
Ndio.
Ili kujua historia.
Ndio kweli.
Lakini ukitaka kuwa maskini wa kimawazo ukosa kujua historia.
Sawa sawa. Mimi leo nimejifunza Sawa, asante.
mambo mengi. Karibu sana.
Asante sana.
Nipo Kasanga bana.
Asante sana.
Cheki misitu na nini.
Ngoja tucheki, angalia huko misitu.
Unachukua sasa hivi. Unaona, Unaangalia hali ya hewa.
Sogea, sogea, sogea.
Kama hivi sasa upo ndani.